Yesu asifiwe. God is good and all the time. How come it's only the choir responding and none of us here? I report everybody to the Father. We come to honor Mzee Daniel. He died young at 62. So I didn't know him personally, but I've had time to interact with his son, Edgar. And now I realize another friend of mine, your uncle Busiega, who must be here. I have to look him up. I don't know if my friend. Poleni sana sana. Mama mjane, umesikia mambo mengi tumeongea hapa, mengine ni ya kuudhi, mengine ni ya kuleta faraja, but we know that it is God who give you the necessary comfort and fortitude to bear this loss. Kwa hivyo, those of you know my voice, that's not my voice. I'm running a flu, and so I don't want to spread it around. Father, thank you for your generosity. And people Malava, tumekuwa nanyi jana na tukaongea pale kwa soko. Mengine hapa, mheshimiwa ambaye mtarajiwa Panyako, I have no doubt you're the next MP for Malava, because Edgar has had the statesmanship to step aside. I think he can only take a well-trained lawyer because lawyers are able to see these things through, but also it takes courage and a sense of purpose. So we really honor you, as my brother Eugene has said. We respect your ability to lead. Mheshimiwa Panyako, do everything to make sure that these things work out well, but above all, it is God in heaven who has ordained that you be an MP for Malava at such a time as this. But there are things to be done. And those things, Mheshimiwa Senator Malala has spoken very ably about them. And my friend Eugene, we can only say the following, that if Kenya is a democracy, and indeed it should be, under our Constitution 2010, that Kenya is a multi-party democracy. Wanaenda wanapiga kura vile mtu anataka. Lakini tumeona sasa hivi maajabu. First of all, in Mbeere North, and before he came here, we issued a statement from Nairobi as United Opposition on what we are seeing as a challenge facing this current IEBC team. Now the writing is clearly on the wall. IEBC should immediately move with speed and disqualify a fraudster who has masqueraded as a candidate for Mbeere North. It is everywhere. Mpaka mtu ana change jina lake, amefreeze hospitali ya Kenyatta Hospital na kiasi ya shilingi milioni 600. Huyo ndiye candidate wa William Ruto na Kindiki in Mbeere constituency. Wazi. Hata EACC, shirika la kupigana na ufisadi, walikuwa wamesema huyu mtu ni mwizi, and therefore we want to see, personally I want to see how is IEBC going to treat Mbeere North. Just disqualify. Similarly, disqualify Weta's candidate in Kabuchai, this ward, for violence. Kama ukiangalia hiyo ka clip, governor Natembeya is lucky to be alive. Kama sio askari kumvuta ingia hapo ndani, you don't know what would have happened. Live bullets. Na mimi nataka niulize nikiwa hapa Malava, je, Chwele na Kabuchai ni Kenya? Mnaweza kunijibu ni Kenya ama sio Kenya? Ni kwa nini kila wakati kunakuwa na violence in Chwele, mahali ambapo speaker mwenyewe wa bunge National Assembly anatoka hapo na anasimamia the whole thing about keeping order in the country?
Tuwawe sisi pale kama ambavyo amesema Mheshimiwa Eugene, mawe, marungu, hey, na hata huyu Faruku mnazungumzia hapa wakati wa referendum, mimi na huyu Faruku karibu tuwawe hapo hapo, same Chwele. Na huyu Faruku sijui anafanya nini Malava, siambiwe atoke mapema aende zake, because ni kijana ambaye anahitaji kufunzwa. I don't think he is properly schooled. Him is given to violence na mambo kama hayo. Kwa hivyo I don't know whether tutangojea huyu atoke ama ni Caleb Amisi. Mheshimiwa Caleb Amisi ana tabia ya kuingia mkutano wetu na hii helikopta, akaribishwe tu, anakuja kuomboleza. So I think we'll give him a minute to learn. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Ili nikamilishe, mimi kwa maoni yangu, candidate ambaye amesababisha ufyatuaji wa risasi Kabuchai, candidate ambaye amesababisha uharibifu wa makao, nyumba ya mbunge wa, excuse me, nyumba ya mbunge wa Kabuchai Bwana Kalasinga, na mimi mwenyewe nilikuwa kule tukimpigia Kalasinga debe wakati wa nomination. I think there was a by-election that time. Kwa hivyo hii tabia sasa IEBC, you are squarely now put on the spotlight, because if you don't disqualify that candidate, huyu ambaye karibu governor Natembeya wawe, we know that as Kenyans have always suspected, you do not have the ability, neither do you have the will. You're operating at the will of William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo hatutakubali haya. We are going to take, of course, the necessary legal action. Tutaandika hiyo barua. We are going to protest very strongly. Wakili Ndegwa Njiru is here with us. We've been discussing. We are taking action immediately. But even before we place these things on record, IPOA ni Independent Police Oversight Authority. Nyinyi wenyewe kazi yenu ni nini? If you cannot take action against men and women who commit excesses. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi nasema poleni tena sana. Mheshimiwa Caleb Ateme kwenda salimia za familia polepole, na alafu utalipa fine mara mbili kwa kwaya, utaenda kulipa kwa kwaya because wewe umeleta fujo ya kuchelewesha sisi tukiendelea, ama sivyo kwaya? Father, unataka? Yes, thank you. Now I'm concluding. Absolutely. I'm just waiting for... I'm actually through. I'm actually through, and I will also give a donation to the family as I leave. Thank you.